Wanadamu tumeumbwa kimaajabu sana, kwani tunaweza kutafsiri mfumo wa maisha yetu ya hapo baadaye kwa kutumia viungo vyetu ambavyo tunavyo, hasa viungo kama mikono. Mikono zaidi ya 97% imeweza kubeba ujumbe mkubwa sana wa maisha yetu ya hapo baadaye, hivyo kuwafanya wanajimu pamoja na watu ambao wamekuwa kiimani kutumia ishara za mikono yetu kutafsiri maisha yetu ya baadaye. Na leo nimekuletea makundi haya matatu kama unavyoona kwenye picha hapo juu. Kuna kundi A, kundi B na kundi C. Yote haya nakwenda kuyaelezea. Unapoona ishara fulani ujue maana yake, kwani itakusaidia sana hata unapoenenda katika mienendo ya maisha yako uweze kutambua wewe ni nani na una kitu gani ndani yako na inabidi ufanye nini. Hii ni moja ya njia ya kuweza kujitambua. Kwa kuanza na kundi A. Kundi A hujulikana kama furaha, ucheshi na uhalisia katika maisha. Kama una kidole chako cha pete ni kirefu kuliko kidole cha pili kutoka dole gumba, basi tambua ya kwamba utakuwa na asili ya ucheshi, upendo, pia utakuwa ni mtu ambaye una maongezi mazuri, yaani wewe ni mtashi katika kuongea kwako, hivyo utawavutia sana watu. Lakini pia wewe utakuwa ni mtu ambaye unakubalika na kila mtu na una uwezo mkubwa wa kukabiliana na matatizo mpaka yanakwisha. Cha ajabu ni kwamba ikitokea basi umekosekana katika kundi la watu, watakukumbuka zaidi na zaidi kuliko hata kawaida kuwakumbuka ndugu zao, kwa sababu una kitu ndani yako ambacho ukiwa nao kitawafanya wawe na furaha, ucheshi na kupenda kuwa karibu nawe, kwa sababu unakuwa umebeba uhalisia mkubwa katika maisha. Kwa hiyo kama una vidole vilivyokaa kwa mpangilio huu wa kundi A, basi utambue wewe una thamani kubwa sana katika jamii, hasa kutupatia burudani mbalimbali, kwa sababu unakuwa unajua namna ya kuishi na watu na hakuna mtu ambaye ataweza kusema jambo baya kuhusu wewe, kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unatengeneza furaha, ucheshi wa kutosha, pia unatengeneza picha halisia ya nini maana ya maisha. Hongera iende kwa kundi A. Kama utakuwa na maswali kuhusu kundi A, ni vizuri ukaandika kwenye comment hapo chini, ndani ya nusu saa basi zitaweza kujibiwa. Tuhamie kwenye kundi B. Kundi hili linajulikana kama kujiamini, kipaji katika kazi na maarifa mengi. Kama kidole chako cha pili kutoka dole gumba ni kirefu kuliko kidole cha pete, basi utambue ya kwamba una asili ya kujiamini, una kipaji kikubwa katika kazi, lakini pia wewe ni mtu ambaye unajua kupambana na fursa. Yaani likitokea dili basi utalifanya kwa usahihi na kutumia akili kubwa kuhakikisha unafanikisha mambo. Pia mara nyingi watu wa kundi hili B hawapendi kukatishwa tamaa, hasa wakiwa wanajaribu kutengeneza njia za malengo yao, yaani kupambana na changamoto ili wafikishe hatima ya malengo yao. Na kundi hili B watu wake wanafaa sana katika uongozi, kwa sababu wanakuwa wanajiamini na wana kipaji kikubwa katika uongozi, na uongozi wao huwa mzuri mara mbili zaidi, kwa sababu watatumia akili zao vyema kuhakikisha wanaendesha vizuri kundi kubwa la watu. Na mara nyingi watu wa aina hii ya kundi B hupenda kuwashawishi wengine waweze kupambana na fursa ambazo zinajitokeza katika jamii na kujihusisha katika kazi mbalimbali zenye kipato. Kinaweza kikawa ni kipato cha chini, inaweza kikawa ni cha kati au kikubwa, lakini wanakuwa na kauli yao moja tu kwamba elimradi mkono uende kinywani. Hongereni sana kundi B. Kama vidole vyako vimekaa kama kundi B, basi utambue ya kwamba una asili hii. Hata kama bado ulikuwa hujajitambua, basi utajitambua kupitia video hii na utaweza kufanya mambo makubwa sana endapo ukachukua hatua za kujituma katika kazi. Kundi lingine la mwisho ni kundi C. Kundi hili hujulikana kama amani, furaha, upendo na thamani ya maisha.
Mara nyingi watu walioko katika kundi hili che, kidole chao cha pete kinakuwa kinalingana na kidole cha pili kutoka kidole gumba. Watu wa kundi hili che mara nyingi huwa na asili ya uwazi, wanapenda kuelezea hisia zao hata mbele ya hadhara. Pia ni watu wasiopenda ugomvi. Mara nyingi jamii ya kundi hili basi husisitiza sana amani na wanapenda kuishi maisha ambayo yana furaha wakati wote, huku yakiambatana na upendo mkubwa mno. Pia mtu aliye katika kundi hili mara nyingi hupatikana wanawake ambao ni wife material na wanaume ambao tunawaita ni magentleman. Yaani mara nyingi huvutiwa sana na kila aina ya mtu kwa sababu wamebeba uhalisia wa maisha na wanatambua sana thamani ya kuishi na watu mbalimbali, huku wakisisitiza sana upendo, pia hata kushare vitu mbalimbali vya kijamii na mambo mengine mengi. Pia watu wa kundi hili che mara nyingi wengi wao huwa ni washauri wakubwa au tunasema makansela. Wanafaa sana kwa sababu mara nyingi hutenda haki katika kufanya maamuzi yao. Hata ukijaribu kufanya upelelezi huko mtaani, kajaribu kuangalia wale watu ambao wana upendo mkubwa sana na watu, utakuja kugundua ya kwamba ni watu wa kundi hili che. Pia ni kundi ambalo hawana ubaguzi wa aina yoyote. Mara nyingi hupenda kujichanganya na watu wa aina mbalimbali. Ni mara chache sana kuwakuta wamejitenga kivyao vyao na kufanya mambo yao kivyao vyao, kwa sababu wanatambua nini umuhimu wa kuwa karibu na watu. Kwa hiyo hongera pia kwa kundi hili che. Pia hapa hapa katika makala hii ningependa niunganishe na mambo mengine usiyoyafahamu kuhusu herufi M ambayo kama mtu anayo basi anaweza akawa na mambo haya mengine. Jambo la kwanza mtu ambalo anaweza akawa nalo mwenye herufi M katika mkono wake, mara nyingi wanakuwaga ni watu wabishi mno. Yaani hawezi kukubali jambo kiurahisi mpaka awe ameona matokeo yake. Pia jambo la pili ambalo wanakuwaga nalo watu hawa wa kundi hili la herufi M katika mikono yao ni watu wasioshtuka wakati tatizo limetokea. Mara nyingi kama tatizo limetokea ni mpaka waone kwa macho yao ndipo waamini na kushtuka kwamba ala, kumbe ilikuwa ni kweli. Pia jambo lingine la tatu ambalo watu wa kundi hili la herufi M katika mikono yao wanalo ni watu ambao wanapenda sana pesa. Mara nyingi hujishughulisha katika kazi mbalimbali ili wahakikishe wanapata chochote kitu, na huwa kundi hili lenye herufi M katika mikono yao huwa hawapendi kukaa bure bila kuwa na chochote. Hivyo utamkuta akipambana na fursa mbalimbali za ajira ili ahakikishe anapata kitu kinachoitwa pesa. Pia mara nyingi watu wenye alama hii M katika mikono yao ni watu wasiopenda kubugudhiwa, yaani ukijaribu kumbugudhi basi utambue ya kwamba anaweza akawa na mambo mawili ya kufanya. Jambo la kwanza ni kukata kabisa mahusiano na wewe, lakini pia jambo la pili anaweza akawa yuko tayari kukusaliti endapo itajitokeza fursa yoyote, kiamini ya kwamba yeye peke yake ana uwezo wa kupambana na changamoto mbalimbali ambazo atakutana nazo. Hizo ndo baadhi ya sifa ambazo tuliweza kuzisahau katika makala ile iliyopita ya watu wenye alama M katika mikono yao. Asante kama umenielewa, lakini pia nikukumbushe kubinya subscribe button chini ya video yako, ni maandishi mekundu kama yanavyoonekana. Kuna ukibofya hayo basi kengele itajitokeza, nayo utaibinya mara moja ili uwe unapata mrejesho pindi ambapo video zetu zinaporushwa, basi unakuwa wa kwanza kuzipata. Niseme asante sana na nikutakie siku njema. Pia shikamoo kwa wakubwa zangu, mambo vipi wenzangu, na mjambo kwa wale wadogo zangu. Pia asanteni sana kwa kuchukua dakika hizi chache japo hata kusikiliza haya machache tulionayo, kwani tunaamini ya kwamba wote tukifahamu haya machache tulionayo, basi tutaweza kutambua nini cha kufanya katika haya maisha, kwa kulitambua eneo lako sahihi ni lipi la kupambania na la kufanyia kazi. Pia niwape pole kwa wale ambao mko katika matatizo mbalimbali, wala msihofu, Mungu yuko karibu nanyi.
atatatua tu matatizo hayo madogo ambayo yapo katika familia zenu au hata katika jamii inayowazunguka. Hivyo usikate tamaa, mambo hayo yapo na kila mwanadamu hupitia, na kama kila mwanadamu hupitia, basi utambue ya kwamba ni rahisi mkono wa Mungu kukufikia, kwa sababu hakuna kosa kubwa ambalo labda umelitenda likasababisha changamoto hizo. Hapana, bali ni wakati ambao kikombe hicho kila mwanadamu lazima kimpitie ili aweze kumkumbuka Mungu wake, lakini pia aweze kuona thamani ya maisha ni ipi. Hivyo tusikate tamaa, hayo ni mambo madogo, tumwachie Mungu, ataweza kututatulia matatizo hayo na mengine ambayo tunayapitia katika kipindi hichi, hasa kwa gonjwa hili julikanalo kama korona. Tuwe na imani moja tu ya kwamba Mungu atatuepusha, nasi tukiamini basi Mungu huwa hamwachi mtu ambaye ana imani naye, kwa sababu alishasema ni aheri tukawa na imani hata ndogo kama punje ya maharadali, kwani tunaweza hata tukauambia mti ung'ooke na ukajitose majini, nao bila kusita utatii. Hivyo tusikate tamaa, tukiwa na imani mambo yatakaa na yatanyooka. Nikushukuru sana na Mungu akubariki. Amen.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?